Ya amani, bustani ya amani.
Ah, umata hivi wa? Mupenda, unafuraha yenyewe niko nayo.
Oui. Eh.
Niko na maisha inaanza rudia tena sawa vile kawaida. Eh? Après catastrophe yenyewe tafuta tumalizia hivi vile yote. Vraiment hivi ni sawa kabisa. Ewa, niko mimi nawazia mwa hii restaurant Magnifique, sitakutana hata mtu. Heureusement nakutana watu wako ba mingi huko.
Acha vile Zamiri. Katastrofi ya kweli ni kuona hapa kuna brochette.
Eh. Ah, sikia sasa na wewe.
Magnifique.
Oui, Mupenda.
Ah! Ebwani, tunakia fite kuona hii hewa kabisa inatuacha shiba zima, kisha hapa kwako hakuna brochette
Vraiment
Oh, pardon
vraiment.
magnifique.
Mupenda, mutuelewe banduku baribishia ambiance. Lakini si peke munaona katuko tunaesie kurudisha ambiance polepole, bitakuwa bien. Bati mzuri kuona benye balikimbiaka, njo banazi tena kurudia kwa mwingine. Maki bitakuwa bien.
Magnifique.
Oui?
Unaona tunapendea hii restaurant yako vitu ngapi?
Eh.
Vitu mbili tu. Buyana yako na mabronchete zako.
Ndio kweli ile Zamiri.
Si.
Eh? Ibu yana Magnifique inaongeza utamu mwele mabrochette zake. Na ndio maana tunazipendaka.
Lakini
Ah, mwache kwa wenu. Mara mnaexagere sana.
ai.
Butema brochette zangu nikuona niko na mchoma wa mzuri mwa hii region yote. Si munajua?
Ema dada.
Sasa angalia sasa. Bati mubaya mchoma ko bloqué ko frontière.
Ah.
Aliposha rudia me angalie bana mkutalia sivu.
Magnifique, sunaona sasa?
Nini?
Sunaona kama ule mchoma wako anakuwaka mjanja.
Ah, jua nini?
Juu ingilikuwa anakuwaka ndugu yetu, alipasha bakia hapa kama ni kulungula analungulia hapa.
Oui.
Lakini yeye ule mwenyewe anaenda kimbilia kwao.
Kwanza mwe vile.
Zamir, hauna haya?
Haya ni.
Mbo tulikimbia shibote.
Eh bwana, kwanza ile ni mzuri kuona kabisa bana mzuri asirudia. Mimi nakwambia ile mtu wako tangu zamani hakuwa na madokima. Hana hata papie moya.
Hamusikia haya?
Sans papier.
Muchoma iko en ordre.
Ya wapi?
Kwa bisha kuto depuis zamani. Lakini basi mubasa likimbia kuka presse kwa sababu madokima huko. Mais iko en ordre kabisa.
Akuwe en ordre wala aache, bora tu catastrophe na tuachanisha na wale wa étranger.
Antuka.
Beko kia tukula makazi zetu hapa.
Babaki kule.
Lakini yenyewe inanishangaza ni kuona uko naomba mchoma arudi. Hakia fe nini tena huko? Si abakili kule kwao.
Ah, okay, sawa. Kama uko tayari kuremplacer kazi ya Muchoma mu mafiga, okay, mimi sina probleme.
Babaki kule.
Muniambie basi, nani mtamremplacer katikati yenu nyi bawili?
Ah, ni kazi ya mzuri lakini mimi siwezi weza. Kamata mpende.
Nani mi? Si ye choma mbuzi, tafuti fasi ingine. Hai kwangu mi.
Si munona, nyi wote mko na boga ya kazi ya Muchoma anafanyaka. Lakini barafiki yangu, inafaa kuelewa kama presence ya Muchoma hapa kwetu ni ya maana sana. Na kwanza, bila kubakia nasema sema maneno ya haina maana, sima kasi yenu apige sio kule ku frontière ya bebe Muchoma madokima. Eh? Mnirendre service banduku, nani mataenda?
Ewa, ninglienda lakini siyamaliza chupango. Akose mupenda aende.
Hapana. Eh bwana, mimi sikuwa nisikia mzuri. Acha tu vile.
Mimi naelewa kama nyimbo ya mupenzi. Bon, basi mimi sina choix. Tunaomba nifunge bara na restaurant juu mpeke niende ku frontière.
Eh?
Nini?
Msite basi kwambia bale ba client batoke, juu sisi tumika mimi peke bila Muchoma.
Magnifique. Unataka penaliser watu yote juu ya mchoma.
Basi nifanye.
Okay, nipatie sile madocument nimpelekee yazo mpeke.
Ah, Magnifique nipatie peke nikimbie mbio mbio.
Hapana, wewe ulikatala, acha mimi nizibebe.
Ah, twende basi shibote.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.